Bana, wakati mnyama Simba anaelekea kwenye uzinduzi wa Simba Day kule Ngorongoro, tuko na shabiki wa Simba anajiita Paka. Tuzungumze naye. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo amezungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, timu ambayo haitatumia vyumba rasmi vya kubadilishia nguo anakwenda kupokwa alama 5. Tuko hapa tuzungumze, amelipokeaje hili kanuni mpya ya ligi kuu ya Tanzania bara? Kwema Paka?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu tuko poa. Kama kawaida tupo mtaani kwetu Karume hapa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, mambo yanaenda na mimi kwanza niwapongeze TFF na bodi ya ligi kwa hii kanuni ambayo waliotuletea sasa hivi, na niseme wamechelewa, ila bahati mbaya imeshawekwa. Tushukuru Mungu. Kwa sababu gani? Mimi naamini ingekuwapo msimu ulioisha kanuni ipo, sasa hivi tunazungumza Simba ingekuwa mabingwa, kwa sababu tunaona vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika vya hovyo, lakini nadhani wameliona hii TFF na msimu huu wameamua kuja nalo. Kuwapongeze sana tena sana na sana, wamefanya jambo la msingi sana. Tunahitaji kupata bingwa wa haki. Hatuwezi kupata bingwa wa haki kwa staili kama mpira tunavyochezesha. Tunaelewa? Mwakani tuna michuano ya AFCON ambayo tunaandaa Tanzania tukiwemo. Sasa hivi vitu kama tukiviendelea kuviacha haviwezi kuleta sura nzuri kwenye mpira wa nchi yetu. Kwa hiyo walivyofanya hivi, mimi niwapongeza TFF, wamefanya kitu cha maana na bado waendelee. Bado kuna matatizo mengi, japo ndo wameanza. Najua huu ni ugonjwa, kuingia ni rahisi, kutoka ni kazi. Kwa hiyo wameanza na hatua hii kubwa, lakini bado waendelee. Kuna matatizo makubwa sana yanatakiwa wafanyie kazi ili mpira wetu uzidi kusonga mbele. Yeah.
Umepokea kwa furaha kubwa zaidi.
Vibaya mno. Hakuna shabiki, sio shabiki wa Simba, shabiki wa mpira yoyote wa hii nchi lazima alifurahie hili jambo. Ukiona mtu alifurahii, basi hao ndio wahusika wakuu ambao wanafanya hivyo vitu. Ndio maana wanaona sasa swala litaenda kuwaumiza wao, lakini mtu anayependa mpira na anayefuatilia mpira anawapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kufanya hili jambo.
Unaona inaenda kuwa ni tiba sahihi na dawa pengine kwa vile vilabu ambavyo vilikuwa vinafanya mambo haya.
Moja kati ya dawa kati ya ugonjwa unaotusumbua, basi moja kati ya dawa ambayo tumeipata na itatusaidia. Kwa sababu gani? Ujue mgonjwa unaweza kupata mgonjwa wa malaria, lakini ndani yake ana typhoid, ana UTI, sio unaelewa? Kwa hiyo ukimpa mseto kwa sababu ana malaria, ushatibu malaria. Kwa hiyo swala ya UTI nayo tutatafutia dozi yake. Sio kama mmenielewa sentence yangu ambayo nikizungumza. Maana yake bado kwenye ligi yetu kuna matatizo mengi yanafanyika. Ila kwa sababu TFF na bodi ya ligi wameanza na hili, tuwapongeze, lakini bado na wakadhania waendelee kuangalia kwa ndani zaidi. Lakini hili walioanza nalo, mimi niwapongeze sana bodi ya ligi na TFF, lakini bado waendelee kuangalia menginewe ambayo ni shida katika mpira wetu, wafutilie mbali kabisa.
Pengine faini alama 5. Bora zaidi hapa ni nini? Watu wataogopa sana nini? Bora la faini au alama 5? Kipi ambacho klabu pengine inaweza ikaogopa zaidi hapa?
Kitu cha faini, mfano kama ungesema bwana, ukitoka nje ya vyumba kubadilisha nguo faini milioni 20, watu wanaweza kuendelea kufanya hivyo vitu. Milioni 20 sio shida. Yaani pointi 3 ina thamani kubwa ngale. Sio unaelewa? Ina thamani kubwa. Ili kuiondoa hii thamani yake, kukitoa kikubwa zaidi ya kile unachokivuna. Maana yake wewe unavuna alama 3 kwenye mchezo mmoja, sisi tunakuondolea 5. Wewe utafanya? Huwezi kufanya. Kwa sababu gani? Umeingiza 3,000, afu mtu atakuchukua shilingi 5,000 kwenye mfuko wako. Maana hata 2,000 kutoka nayo nyumbani, anaondoka nayo. Huwezi kukubali kuiba. Kwa hiyo hii ni tiba moja kwa moja. Lakini ingekuwa faini ya hela, hata kama ungesema milioni 100, bado watu wangeweza kununua. Mfano mechi ya mwisho ya ubingwa, mnaumana pointi, watakuwa ushinde mechi wewe uwe bingwa. Alama hizo 3, mtu atakulipia milioni 100 ili avune alama 3 awe bingwa. Ubingwa una raha yake. Kwa hiyo faini ya hela ilikuwa hailikuwa kwa kiasi chochote ungepanga TFF kisingefaa kama hizi alama 5 ulizozipanga sasa hivi. Mimi niwapongeze sana kwenye ile.
Sawa, mnyama Simba anakwenda kwenye uzinduzi wa Simba Day, lakini klabu iko Rwanda kwenye michuano ya Kagame Cup. Nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wakilalamika performance ya mnyama Simba kwamba hawajaridhishwa nayo. Wewe kwa upande wako umewapokeaje maoni yao wa mashabiki?
Ujue bahati mbaya au nzuri Ngwale, sisi wenginewe tunapenda mpira, tunaangalia mpira, tunafuatilia mpira, tunajua baadhi ya vitu. Simba ungeweza kuwauliza msimu mwaka jana, msimu ulioisha. Simba alikuwa pre-season nje ya nchi. Kuna mechi hata moja wao uliiona ya Simba? Hatukuiona eh? Kuna mtu alilalamika? Hakuna. Simba mwaka kana pre-season wapi? Kanda Rwanda. Kwa hiyo yeye kaenda pre-season Rwanda kwa sababu yeye ni michuano imeandaliwa.
Lazima mechi zifanye zionyeshwe. Kwa hiyo sisi tulichokwenda kule tumeenda kwa ajili ya pre-season. Hatukwenda kucheza kama tunaenda kutafuta kombe. Tumekwenda kufanya pre-season yetu. Kuna wachezaji tumewasajili wapya, wachezaji wapo kwa majaribio, wako pale. Unawaonaje? Wasubirie kwenye siku ya mwananchi, siku ya ngao ya jamii? Sio kweli. Uweze kusubiria siku ya Simba Day? Sio kweli. Hii michuano tutaifanya kuangalia wachezaji wetu tuliowasajili na ambao tunafanya kuangalia kwamba wana nafasi ya kusajiliwa Simba au la, kuachana nao. Na wale wasiokuwa na nafasi msimu ulioisha kucheza tuwaone kama wataonyesha kitu tuendelee kuwabakisha au tuwape SNQ na wao. Kwa hiyo ukisema uende ukapange fulu mkoko, sio kweli. Mchezaji katoka nyumbani kwake kukaa na familia yake, leo kaenda kumpa mechi tafu akacheze, sio kweli. Hakuna binadamu namna hiyo, labda PlayStation ndio anaweza kufanya kitu cha namna hiyo, lakini kwa binadamu wa kawaida ni ngumu. Hata hizo timu zinacheza vizuri kule kwa michuano ya Kagame ni timu ambazo wao wamebahatika ligi zao kumaliza muda mrefu, walipata muda wa kupumzika muda mrefu, wamerudi kambini, wamekaa na washafanya mazoezi. Sisi Simba hatujarudi kambini kufanya mazoezi. Mazoezi yetu ndio tunafanya Kagame. Sasa unalaumu kwamba timu haijacheza vizuri, unalaumu timu haijawahi kupata goli. Kama wanataka magoli, tuwaombe wahudhurie tarehe 8, wakate tiketi waje tarehe 8 tukutane uwanja wa Uhuru. Wataona magoli, wataona mpira wa burudani, kwa sababu Simba iliyoenda kuchukua ubingwa wa CRDB ipo. Hakuna mchezaji hata huyu mmoja aliyeondoka ambaye alikuwa first 11. Waliopewa thank you wote ni watu ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye timu yetu, ndio wamepewa thank you. Kwa maana timu yetu bado ipo na tumeongeza watu ambao wakuja kuisaidia timu kuitoa pale kuipeleka mbele zaidi. Unasema ni Simba mbovu? Ni watu ambao hawafuatilii mpira, ni watu ambao wao wanaangalia leo hawaangalii kesho. Kwa hiyo niwape pole, lakini niwaambie tu waje waangalie Simba yao na mpira ule tutakaoangalia kwenye Kagame sio ambao tutakuwa na Simba Day na wala sio tarehe 12 ambayo tutakutana na mtani wetu.
Kuna watu wanaenda mbali zaidi na kumlaumu Ibrahim Doumbia kutokana na kiwango chake.
Kwa hizo mechi mbili ambazo dakika 45 hazijafika, kwa sababu nakumbuka mechi ya kwanza kacheza dakika 10, hii ya jana kama sikosei dakika 25 au 30, maana dakika 40 wastani isiyopungua. Unaenda kumlaumu mchezaji, kumhukumu. Huyo mchezaji hajafanya mazoezi na timu, kaingia kucheza. Hivi inawezekana kweli? Doumbia angeshinda kwenye hizi mechi mbili, ilikuwa ni extra. Unajua kwa kawaida binadamu hata kwenye kuishi hivi, ukishafika miaka 60 wewe unaishi kwenye extra ya Mungu. Sio, unaelewa? Tayari wewe ushatumia na ushakula vingi. Unaishi kwenye extra ya Mungu. Kwa hiyo ikitokea umefika mpaka miaka 70, shukuru Mungu. Sio, unaelewa? Ndio kile kwa Doumbia. Kwa maana angeshinda zile mechi ilikuwa kama ni extra kwetu sisi. Sio kwamba kusema kwamba Yesu tuseme kwamba mchezaji ndio mzuri. Hapana. Kuta kufunga. Ukimlaumu ya kwa Doumbia kwamba eti Doumbia hakuna mtu, wasajili wa viongozi wamefanya ujinga mtu kusajili, utakuwa unakosea viongozi na pia utakuwa unamkosea Doumbia. Isitoshe, tumpe muda. Kwenye hii nchi walishakuja wachezaji wengi wakubwa lakini walishindwa kufanya vizuri. Sio, unaelewa? Hasa kuliko mtu dakika 40 tu. Hata mechi mbili zilizokamilika hajacheza, dakika 40 unaanza kumhukumu. Tupende mpira, tuangalie mpira, tufuatilie mpira, inaweza kutusaidia hii. Yeah.
Sawa bwana Fei Toto, tumalize na hili. Fei Toto anahusishwa sana kujiunga na Young Africans, huku pia mnyama Simba pia ikisemekana naye anamhitaji. Vita ni kubwa kweli kweli bwana, utaimudu?
Hii swala la Fei Toto sasa hivi liwe hivi. Fei Toto mchezaji mzuri. Yaani ukisema Fei Toto mchezaji mbaya hafai kucheza kwenye timu yako, wewe muongo. Fei Toto kwenye hii nchi, timu ya aina yoyote, kocha wa aina yoyote anatamani kuwa na Fei Toto. Sio, unaelewa? Lakini tusitengeneze kwa mjadala mkubwa sana kuhusu Fei Toto. Ina maana tukikaa kiasi tukimfikiria Fei Toto, Fei Toto. Nakumbuka kuna mchezaji kwa anaitwa Mavugo. Tulimtafuta karibuni miaka mitatu almost, Simba tulikuwa tunamuhangaikia. Mavugo msimu huu kafeli. Msimu ujao tukaja tukampata Mavugo, akashindwa kutusaidia Simba. Sio, unaelewa? Tukatoka hapo, kuna mtu anaitwa Moses Phiri. Na hivyo tulimwimba sana, akaja. Kwa hiyo hata Faisal, wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Muda ukifika Faisal atachezea Simba. Tusitumie nguvu. Muda ukifika Faisal atachezea Simba. Tusilazimishe mkono wa kulia ukawa wa kushoto. Baba Mungu kaiumba hii mikono ina tofauti. Huu hauwezi kuwa huku na huku hauwezi kuwa huku. Kwa hiyo Faisal ni mchezaji wa Azam, tunajua, tunaheshimu mkataba wake. Ila naamini Faisal Salum Fei Toto ipo siku itakuja kuwa mali ya Simba.
Shukrani sana.
Asante sana.